Nyingi hapa mkiachana wanawake wanawatia watoto fitna, na watoto wenyewe kwa kuingia fitna rahisi, mpaka ije mijitu mizima ina akili zao ndio wanakutafuta, ah, baba kumbe mama tulikuwa hatujamjua. Ala, kawazaa kawatia tumboni miezi 9 hamjamjua tu, sasa mshamjua. Kwa hiyo be careful guys, be careful, just look after yourself. Halafu kuna sehemu nilikwenda, kuna wakati sitaki kutaja, lakini watu wengi wanaojua story watajua. Kuna ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu Waswahili kidogo wamefanikiwa kiuchumi, wakafungua vibiashara. Sasa pale wanaajiri ajiri watu wa nyumbani, lakini mentality yao bado ni ile ile ya tajiri wa nyumbani. Tajiri wa nyumbani anakuona wewe kama takataka. Tajiri wa hapa mzungu atawe tajiri vipi? Anaweza bosi wako ni milionia akakutengezea cup of tea, umeenda kazini pale, eh bwana, vipi chai nini, ushafahamu, anakuheshimu kama vile mko sawa, anakutreat kama mko sawa. Lakini sasa unakuta mtu wa nyumbani kwa kuwa na kibiashara chake cha paundi 100,000 au 150,000, anapeleka peleka makontena Afrika na nini, anawatreat watu wengine kama mavi, au unawakuta watu wanamuogopa. Sasa wewe sisi Europe unamuogopa, kwani ukimwogopa anakulipa zaidi ya hicho anachokulipa? Au usipomwogopa, asipokulipa kesho utakwenda kupata kazi nyingine ambayo ina freedom zaidi. Kwa hiyo nimekuta watu wana ujinga huo bado hapa. Nilikwenda kufanya kazi na sitofanya tena kazi na Mswahili maisha. Nilijuta. Yaani unakuta watu wote pale eti akiingia jamaa wanainama hivi, yale mambo ya kikoloni ya zamani. Eh, bosi kankuja, bosi kankuja. Kaambia mimi sitaki ujinga wenu watakanithi. Sasa bosi nani? Bosi mie, maana sipofanya kazi ninayofanya mie hawezi. Mimi nimeisomea hawezi kufanya hii kazi. Na hata akisoma hawezi kusomea hiyo kwa sababu hana uwezo wa kuisomea kazi niliyosoma mimi. Kwa hiyo yeye anatakiwa ni respect mimi more. Sasa mimi nina choice ya kwenda kufanya kazi popote na pengine nikalipwa mshahara mzuri zaidi ya huu. Kwa hiyo kitu kingine naona kinachowafanya watu wasinyae ni hicho. Kama ukienda kazini na kuna yule bwana ana tumbo kama hivi, hujui lini ataanguka, azirai, lakini unakuwa hivi, alafu ukirudi na nyumbani vile vile unakuta balaa jingine na mwanamke kweli unakaa hivi. Kwa hiyo mambo si mambo, ndio mambo ambayo yanafanya ndugu zetu kidogo wawe wazeeke, wachoke, umeona? Ya sasa kwa kweli chingine watu hawajui kama hapa tunaishi. Kila unamuuliza kwamba mimi nitarudi Afrika, nitarudi Afrika, nitarudi Afrika, nitarudi Afrika. Basi hata hisabu hamjui. Kuhesabu 3 na 3 ni ngapi? Si 6. 10 na 10 si 20. 1 na 1 si 2. Wewe umekuja hapa una miaka 30. Grupu la mwanzo la Zanzibar waliokuja Uingereza walikuja 1995. Ina maana mwakani watatimiza miaka 30 tangu waje nchi hii. Hao hawajazungumzia kuondoka bado. Lakini kuuliza lini wataondoka hawajui, lakini wakwambia tutaondoka. Grupu la pili ni watu waliokuja kuanzia 96 mpaka mwaka 2000. Hao tayari wana miaka 25 hapa. Grupu la tatu ndio sisi tutakuja mwaka 2000 mpaka 2005. Grupu la nne 2005 mpaka na 10, na tena mwisho mwisho tena ikakata hayo mambo kuanzia mwaka 2010 ilikuwa shida kuja, wapo wachache. Kwa hiyo ukipiga tu hesabu za kawaida tayari unajua kwamba Mzanzibari alikuja hapa 1995 kashakaa miaka 30, na alikuja hapa ana miaka 30, sasa hivi yuko 60. Anakwenda kuporomoa jumba hilo si la kawaida, Fuoni sijui wapi la gorofa. Jumba hilo hakodishi kwa sababu anaogopa akija kenda Afrika atakaa wapi na mkewe ule mwezi mmoja atakao kwenda kukaa Afrika. Jumba hilo hampi ndugu yake kwa sababu anajua akija kimpa ndugu yake akioa nyumba si yake tena. Matokeo yake majumba yale yana majini sasa. Hata yeye mwenyewe akienda akilala sasa anatishwa. Sababu jini ushamjengea nyumba kushaiacha atakaa tu. Ndio tunavyoamini. Kwa hiyo ambacho watu hawakijui, wanapoteza nguvu nyingi na muda mwingi kufanya mambo Afrika, Afrika ambapo hawatokwenda tena kuishi. Ujue kwamba hutokwenda tena kuishi Afrika, na hata ukienda Afrika utakwenda likizo ya mwaka miwili mitatu, umezidi minne, kwa sababu ukiondoka hapa una 65 or 70 guarantee kwa vyakula vya nchi hii tunavyovila hii miaka hiyo 30 40, hauwezi wewe ukafika umri wa miaka 65 70 una magonjwa ya kudumu, pressure, Sukari, sijui mashaka gani. Afrika matibabu si bure. Afrika ili uweze kujitibia ni lazima uwe na pesa, upate dawa za uhakika. Unaweza ukauziwa dawa feki au ukauziwa dawa nusu ya ubora wa dawa zinazotakiwa. Kwa hiyo kama utaamua kwenda Afrika, baada ya miaka yako miwili, ndugu zako watakufungafunga kutie kwenye ndege wakurudishe Ulaya, kwa sababu huku matibabu ni free. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba hawaishi Afrika. Kwa hiyo hapa walipo ni lazima u make sure kwamba unaishi hapa. Ingekuwa unaishi miaka 200 ningekwambia hapa ishi rafu, ile 100 ya mwisho tunaenda kumalizia Afrika. Lakini kama unakubali kwamba unaishi miaka 70, 65, 80 umepata, brother, ni hesabu ndogo sana hiyo. Ishi hapa ulipo, kula chakula unachokipenda, kaa nyumba nzuri, kula chakula kizuri, wanunulie, wafurahishe watoto wako, familia yako, wafanyie mambo mazuri ndani ya nyumba, usiweke kwenye makochi mabovu. Ushakwenda pahala, mimi nakaa kwenye kochi nikasoma na msumari wa matako Oxford, nakumbuka kwa jamaa. Jamaa save tu ajenga nyumba kwao Pemba. Lile kochi ukikaa kuna ubao ndio unakaa kwenye tako ukanichoma mimi. Sisahau hiyo issue. Jukishanifahamu? Jamaa unaomba Afrika kajijenga vizuri hiyo. Ana mashamba sijui ana nini, ana mapori sio mashamba. Kwa hiyo sisemi kwamba Afrika usijenge. Afrika jenga kanyumba ka kawaida, holiday house, nyumba tu ya kawaida. Ukifika nyumbani ni vizuri ufikie kwako, sio unafikia mahoteli na nini. Nyumba nzuri tu ya kawaida ambayo haikuchukui muda mrefu kuijenga. Miaka 3 ushajenga nyumba standard kabisa, milioni 40, 50, hata 100, no problems. Lakini sasa wewe kazi yako hapa ni kuwabana watoto wako, kujinyima wewe mwenyewe, kugombana na mkeo kile unachokipata Afrika. Afrika nafanya mambo Afrika. Afrika huendi kukaa. By the time ukitaka kwenda kukaa Afrika unahitaji NHS, shirika la afya la Uingereza, ndo wakati huo unapolihitaji wewe, sawa? Kwa hiyo wewe hapa ndio unaishi, hapa ndo nyumbani, jipange hapa, ishi life yako hapa. Unapenda nini? Magari mazuri, nunua gari nzuri ile unaipenda. Gari hapa ndio 25, 30, 50, nunua, hulipi siku moja, unalipa kidogo kidogo. Unapenda motorbike, ride. Unapenda kusafiri, travel. Sio kila wakati usafiri na mkeo. Safiri, nenda zako Brazil, popote. Una red passport, you can go anywhere you want. Nenda Italy, nenda Germany, nenda Uturuki, pumzika, holiday, enjoy your life. Sasa unakaa hapa unakuta watu wankaa hivi kaa kogwe. Sitaki upumbavu huo bwana. Enjoy your life. This is home. Utake usitake, hapa ndo nyumbani. Millions watu wanakufa huko Mediterranean, wanataka nchi hii waje hapa. Tena watu wanatoka kwenye nchi za maana. Wewe leo bala hao kuntoka kwenu jongo mweko huko. Kushakuja kushapapata pahala kama hapa, baadaye uishi maisha. Live your life. Wewe unafikiria kule kule jongo mweko tu. Unajidanganya wewe bado niko jongo mweko. You are not there, you are here. Bye.